Wasanii kuzungumzia swala letu la leo.
Naam, Nimrod, niko mjini Kisii na kama ulivyosema leo ikiwa siku ya Ijumaa ni siku ya kinaganaga, na hapa nyuma yangu ni asilimia 99 ni wasanii ambao wanajumuika nasi hapa. Hii leo tunataka kuzungumzia masuala yanayofungamana na sanaa, na tulivyofahamu kwamba kumekuwa na changamoto si haba katika sekta hii ambapo wasanii wanasema kwamba miziki yao inatumika ili hali wao hawapati kile ambacho inatarajiwa licha ya sheria kuweza kuwaunga mkono. Na ningependa tu kuhusisha tu mmoja wao hapa waweze tu kutuelezea hali iko vipi wakati huu wa siasa, wao wanafaidika kivipi miziki yao inapochezwa.
Asante sana Chris. Kwa majina anaitwa Mark Ubamba Roba, msanii kutoka eneo hili la Kisii, na mimi haswa ni mmoja wa wale wasanii ambao nyimbo zangu zimetumika sana kwenye ulingo wa siasa, na nyimbo zinapotumika wakati kwa mara nyingi unapata kwamba ile benefit haina trickle down effect, sababu watatumia wimbo na vile wengi wetu weka nyimbo kwenye YouTube, utapata wataenda pale wa download wimbo waucheze kwenye hafla za siasa, lakini mimi kama msanii hata ile recognition kutajwa kwamba ni wimbo wa mtu fulani haipo. And then ukiangalia hata sheria ambazo zinadhibiti kutumika matumizi ya nyimbo Kenya saizi, na nafurahi kujua kwamba Mutua yuko kwenye studio. Kenya saizi ile sheria unapata haikati vile inafaa kukata. Utapata upande mmoja MCSK wanaongea jambo tofauti, ukiingia KECOBO wanaongea jambo tofauti, na nahisi kwamba ni muhimu sana waweze kufafanua jinsi ambavyo hii matumizi yanafaa kuwa katika wakati imepatikana kwamba nyimbo za mtu zinatumika, so that tuone kama sisi kama wasanii pia tuna benefit pakubwa, sababu ile benefit yenye saizi sisi kama wasanii tunapata sana sana ni kutoka kwa Skiza Tune, ile yenye president ali sign 52% kwa msanii, sababu wewe ndio wafanya kazi hiyo, nao tunashukuru sana kwa president. Lakini sasa wakati mziki unatumika kwenye hafla za siasa, wasanii wengi hawahusiki. And then swali naweza taka kuuliza maybe pale studioni, alafu maybe mtu atatujibu, ni kwamba kuna wale watu ambao some of us hatuko members wa MCSK, lakini tunaambiwa MCSK ilishalipwa pesa na chama fulani ati wawe wakicheza miziki yetu kwenye kampeni zao, na sisi sio members wa MCSK. Ile pesa itafikia yule mwenye si member wa MCSK vipi?
Swali nzuri sana, tunatumai kwamba ataweza kukujibu. Labda kwa yule ambaye angependa kukujua, laini moja mbili.
Ekyonkekyo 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 enyangi narora. Najua kila mtu pale anaujua tu, yani kila platform ya siasa, wakati kuna mwanasiasa wa Kisii amesimamishwa kuongea, iwe ni Azimio iwe ni Kenya Kwanza, lazima utausikia wimbo pale, lakini hakuna trickle down effect kwenye mfuko wetu.
Asante sana. Tunaye mwingine hapa. Hebu tuambie kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili la leo? Wewe unahisi nini ambacho kinapaswa kufanyika ili wasanii nao pia waweze kufaidika?
Acha nifue hii kofia kwa sababu ya heshima za mafans wote Kenya mzima, wale ambao wako studio. Kwa majina naitwa Fari K Cowboy 045, msanii wa country music kutoka Kisii. Ile jambo ningependa kuzungumzia ni kwamba tuko na shida kubwa. Tuko na shida ya zile idara ambazo zimechaguliwa kukusanya pesa, revenue za wasanii, ambazo ni tuko na Camp Prisk, tuko na Camp, tuko na Prisk and tuko na MCSK. Na hapa hatujaiona wazi. Hatujaiona wazi kwa sababu hizi idara ndio idara ambazo zinafaa kufuatilia zile nyimbo za wasanii ambazo zinatumika mahali na kumake sure kwamba wamepata ile haki yao ama ile malipo yao ambayo inawezekana, ambayo inalipwa. So unapata wasanii wengi they have no trust kuungana ama kuregister na hizi idara kwa sababu hawaoni wazi. Anaona ni kwamba it is better aende kwa huyu maybe mwanasiasa ili waweze kusaini mkataba, amwambie kwamba mimi nitakulipa hii pesa, badala asikie MCSK ilienda ikakusanya but hajui ni pesa ngapi walipatiwa na ni percentage ngapi atapatiwa. Na kwenda mbele, hizi shida ambazo tumepata, kwa sababu ni kwa nini tukue na hizi idara kama tatu, three bodies, Camp, Prisk, MCSK, Na hatupati. Na kwa hakika vile ndugu yangu amesema Makubamba ni kwamba tuna benefit zaidi, na kwa sababu president anaweza kuingilia hii maneno kutoka kwa Skiza Tune. Sasa kwenda mbele, ile kitu ambayo hata sisi tumeongelea hapa tukadiscuss kidogo ni kwamba kuendelea mbele tunaonelea kwamba kama serikali itaweza kufanya mambo ya development ya kitu tunaita MCSK, Camp Prisk na hii, ama ikiwezekana wavunje hizi vitu zote, hii maneno irudi kwa KRA ili tuone uwazi, tujue ni pesa ngapi zimekusanywa za wasanii kutoka Kisii, kutoka kwa campaign, kutoka kwa hizi nini, the normal collection wenye wanafanya, na ili tuweze kubenefit vizuri zaidi.
Aha. Asante.
Asanteni sana.
Asante sana. Tunaye mwingine.
Ukitaka Mungu akuinue, bend this way, this way. Ukitaka uende mbali, bend this way, this way. Embarambamba mwenyewe. Huyu ndio yule msanii analia acha saidika, naendelea kulianga support msanii, support talent. Mimi hii vitu mnaendelea kuongea juu ya siasa, wanasiasa wanatumika, mimi sichaona hata kusaidiwa sichasaidiwa. Mimi ndio yule nimelilia hata viongozi kwa wimbo mpaka nikasimamishwa. Kitu peke yake naomba kwa Kenya, serikali yetu, support msanii, tusupport kwa ile njia mtaweza kuweza ili hata sisi tusikie utamu ya muziki. Baiteguo unaona kama mimi niko na Poly Katotie Embarambamba, God bless you. If you will help wasanii, God will bless you. God will make you somebody tomorrow. Wa wa Embarambamba.
Shukran sana. Tunaye mmoja hapa pia ambaye ni msanii wa Injili. Tungependa utuambie wewe ni nani, alafu wewe labda unahisi nini ambacho kinafaa kufanya.
Kwa majina naitwa Lavi 254. Mimi ni urban gospel artist kutoka hapa Kisii.
Tunamaliza.
So mimi ni uwezo wangu ama kwa political things ama hizo, sisi wasanii wa gospel hatujai onekana hapo ndani, so pia sisi waseme tu vile pia sisi tunahitaji vile wengine wanahitaji.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo ni wasanii kutoka kaunti ya Kisii, vile vile wengine wanatoka kule Nyamira, wakisema kwamba ipo haja masuala yao yaweze kuzingatiwa angalau ili waweze nao pia kupata riziki kutokana na tuweze kupata wao pia waweze kupata ile jasho waweze kulia kutokana na jasho lao. Kwa hivyo ndio malalamishi ya wasanii kutoka Kisii, wangependa kwamba serikali iweze kufanya kile iwezalo ili masuala yao pia yaweze kuzingatiwa. Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti hii ya Kisii. Kwako studio Hassan.